Yo, ni aje?
Mambo, uko waje?
Uko poa?
Umelala vizuri?
Nalala tu poa, na kuna sina otherwise. Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
By the way, my boy Adebayo back again. Kwa episode yetu ya tatu. Naomba please msubscribe. Mpira 90 plus. Thanks.
Hi guys, we are back again with another banger and I'm Chelsea, and let's get straight into it. Black and white, very very excited for today.
Sasa unajua next time nataka unifanyie favor, eh? Tuki msomaliza top 4 utaji Chelsea, kwani timu gani hiyo? Timu ndogo. Msomaliza top 4, si 5, top 4. Utaji introduce na Kiswahili, sawa? Ni sawa? Hii maneno yako English hainifurahishi. Ni sawa?
Kiswahili sanifu Sheng.
Sheng, nataka Sheng. Sheng ndio itakuwa sawa.
Tusipomaliza top 4.
Msomaliza si 5, top 4.
4. 2 3 4.
5 ni ya watu 1 2 3 4.
Na nyi mkimaliza namba 5.
Timu gani?
Timu gani ingine? Arsenal mkimaliza namba 5.
Arsenal ile ni timu kubwa sana ile. Sasa hebu nikuulize, game ya nini ulionaje ya Inter na uliwatch kwanza, uliwatch?
Yote.
Ilikuwaje? Na ulipenda uliniambia watashinda Inter.
Prophetess. Lakini nilikwambia ya Everton na Ipswich, nikakwambia watadraw.
Jamani pia by the way unafanya poa.
Naona sasa ni kama anafaa kupewa.
Unaona kwa mademu wengi. Kwa mademu wengi wana analyze ball, wewe ni mkali sana. Congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
Mbele kuzuri.
Ni Mungu.
Inter Barcelona.
Barcelona. Hiyo si game unaweza explain. Roho yangu ilisimama.
Hiyo penalty ya Barcelona na Inter, hiyo Inter alipewa, do you think it was a penalty?
Yes.
But watu wengi by the way wanasema our feel ilikuwa penalty, but mi opinion yangu naona ilikuwa penalty cause kulikuwa na contact. So I don't think sioni mbona watu wanakazana sana ati Inter walipatiwa penalty ya uongo. I think it was a clear penalty.
Haikuwa ya uongo, labda tu watu wanaitetea ile ya juu mtasema intention ya hiyo tackle ilikuwa ball, but in the end hakushika ball, aligusa, alikanyaga mguu.
Ukweli.
Ilikuwa tackle mbaya.
Then tena nimeona nini comment ya Wenger, Arsene Wenger, former Arsenal coach, anasema wakipeana foul kama hizo tutaona penalty mingi sana, so they need to upgrade na venye na weight ya tackle na weight ya contact, I mean.
Labda ingekuwa nje ya box hawangepeana, wange fly over ikuwe advantage ama whatever. But Wenger sahi mimi sichukui anything anasema as of now.
But
Tangu aseme watu wanashinda Europa five qualify Champions League, sahi ni kama ako in his feelings, hiyo tunawacha tu.
is it Wenger unini ama ni Arsenal tu upendi? Haya, ni sawa.
Hapana, Wenger ni coach mzuri, one of the best washaikwa kwa league.
Okay. Sawa. Ni sawa. Again, Arsenal PSG.
Acha tubali. Let me revel in my glory.
Oh, sorry. Sorry.
By the way, nilikaa hapa peke yangu nikikuwa na faith na Inter watashinda.
Sawa, sorry.
Kila mtu alikuwa na babies wa Europe, Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Ni babies?
Au ndo ulikuwa babies wa Champions League, kila mtu alikuwa anataka washinde.
Oh.
Frattesi kufunga hiyo bao ya mwisho 4-3 after ile bao walinyimwa Spain ya
San Siro iliwaka moto. Eh?
after ile bao Mkhitaryan alinyimwa huko, ilikuwa the best thing wanaweza fanya.
Ilikuwa best feeling.
Juu hiyo game ingeisha hivyo na tunakumbuka hiyo bao walinyimwa, ingekuwa unfair.
Walinyima kweli ama ilikuwa ni offside?
Haiko offside. Vidole hata si boot mzima, vidole za mbele ndo zilikuwa ati imechorwa line off, but hawaangalii elbow ya defender wa Barca, elbow yake ilikuwa mbele ya boot.
But I guess
Ikaapiliwa na bado wakaongea, but Mungu yuko, walishinda fair and square. But goalkeeper of the season, Sommer.
Soma kweli. Did you watch Arsenal PSG jana?
Hiyo itaikuwa game. Hey, Sommer amefanya kazi.
Kama hata kuna game. Hakuna hapo iko game.
Like na Inter Barcelona 14 saves.
Na by the way leo hakuna ball tunaongelea kwanza.
Nani angeshika 14?
Hakuna ball inachezwa Thursday. Wewe ukijua hivyo.
Hakuna goal chezo that's watu wanaenda kushinda vikombe.
Gani naye za ball Thursday? After leo tunaenda ku rest. After leo ni ku rest, watu wanalala by saa 3. Ball gani tunaongelea by the way leo? Anyway, niambie. Inter
Anyway, Sommer goalkeeper of the season, hizo save na Hata ni kama Mungu alikuwa anatakia Inter. Unajua aliuza Onana kabla wanunue huyu for 5 million.
Okay, by the
Onana angewauza vibaya sana. Zote 14 zingeingia.
way, vitu happen na reason.
Aki.
Hey, by the way, ingekuwa nini, ingekuwa nani, ingekuwa noma.
Ah, ile game ingekuwa imeenda kitambo.
Ai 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 ai.
Wangefika semis kweli?
Lakini unaona iko Inter alikuwa ako tu sawa.
Hapana, si aliuzwa je, hizi ujinga zinafanyika Man U. Na kitu ili draw the line, the last game alicheza, hizi post match interviews, alienda akiulizwa vile ako off his game. Ina involve curse words, so nitablip out vile alisema curse words, akisema he doesn't give a na fans can talk whatever they want after hiyo interview.
Ati umesema ati ilikuwa ina include nini hiyo kitu hiyo umesema word gani hiyo?
Curse words.
Ah, ah, usinipeleke mbio na hizo. Na nimekukataza nipeleke mdogo mdogo. English gani hizo wewe?
Curse words kwa Kiswahili ni nini?
Oh,
Producer, curse words kwa Kiswahili tunaita
na Kiluya, tuwezi tafuta na Kiluya.
Kijaluo nini? Wacha tuseme tu matusi, lakini umeelewa.
Batusi. Oh, sawa.
Sasa after hiyo interview alikuwa kwa market.
Alisema hivyo. By the way, I feel akaona kiburi sana. Juu hata alikosana na nani tena? Huyu mchezaji alikuwa Man ndo nani?
Mgani?
Huyu midfielder huu wako Lyon. Aliambia aliona goalkeeper useless kama Onana kwa maisha yake.
Oh, wakipelekana Twitter.
Eh, niliona.
Onana angojua kuwa arrogant hivyo, angekuwa anacheza level Courtois anacheza ile time ile Cech alikuwa anacheza, vile De Gea alikuwa anacheza, angekuwa ni the same caliber, yuko allowed kwenye hiyo kiburi juu una produce.
Kweli, kweli sasa inafaa kweli, kweli.
Hauna clean sheets. Timu yenyu iko huku chini, vitu zingine zinakaa ni kama ni own goal, unashika ball after line unaingia ball inakupita.
Anafanya maze. Eh, kweli. Eh. Hata kuna zingine nadhani ungesave wewe. Si ndio?
Hata mimi ningesave na sijui hata experience kama
Eh. Na mtu wangu behind the scene ungesave. Kuna zingine pia mimi najua ungesave, eh, najua. Haya, I guess you are through with Inter na Barcelona. Arsenal, tuende kwa best team in the world.
Tuende yesterday. Trophyless. Next season FC. Otoge FC.
Ah.
Party after party. Sherehe iliisha mapema.
But you're coming up good, si ndio?
Where?
Si jana ulituona. We are doing good, Arsenal. Lazima ukubali vitu zingine. Jana huku
Disclaimer. Acha kwanza niweke hata kitabu chini.
huku feel jana sana walikuwa wanashinda game. In the first 20 minutes tulikuja. Najua mlikuwa na wasiwasi watu wa Chelsea.
Nilikuwa na wasiwasi.
Ah, na hiyo nimeingia waudhi.
Actually going into the game, hata nilisema hapa nikisema niko na six sense, Arsenal wanaweza make comeback.
Eh.
First 20 minutes mlikimbiza hiyo kiwanja. Tulikuwa tunacheza one half. Ilikuwa half moja, half moja, bola iko inawafikia.
Eh. Eh, thanks umekubali leo.
Lakini
Eh.
sa ile PSG walifunga, sijui hiyo mentality ya tunaweza come back from this ai hamna.
Eh. Eh.
Nyi mnataka first to score na iendelee hivyo. Ni kama hamna ile mentality ya game ni 90, tutarudi, tutarudi. Amkuwa nayo, ni kama either mlichoka, yani mli lose hivyo up until ile attempt ya Saka yenye alifikiria imeingia mpaka ashaanza kucelebrate, kumbe kitu ilipigwa juu.
Hapana, mi I guess kitu ile jana ilitucost ni unaona mshaanza hivyo game alafu mmepata chances mob and then mnakuja mnafungwa, morale inarudi chini. Alafu tulianza na speed ya juu sana, but the time inafika 45 minutes naona mpaka kuna wachezaji walikuwa wanajishika magoti, so tulichoka, ilikuwa noma. Lakini jana mi I give those players credit, walifanya job poa, walitoka kama wanaume, walijaribu sana, si vile watu walikuwa wana expect. Me I knew PSG walikuwa kutufunga, but siku expect Arsenal wata put in performance ile walijaribu. So we go again next season, but Donnarumma pia decided ilikuwa Donnarumma against Arsenal.
Walicheza vizuri.
Huko ndio aliokoa, unaona.
Nyinyi hapana, nyinyi mlikuwa mlijua after vile mlifanya Dembele last time mkiwa Emirates, mlijua visa ile nani anaitwa nani? Coach wa PSG ali announce amekuwa na train nao atacheza, mliplan around kumbox in juu ile alisabiwa in ndio bao ingie, si ilikuwa assist yake. Nyinyi players watano mmezunguka mtu mmoja, yeye anapitisha ball katikati yenu alafu inapana pass.
Na uliona wachezaji wangapi wali nini? Wachezaji wangapi walikuwa wana mark nani, wana mark Saka jana?
But walikuwa na balance. Nyinyi mlikuwa mnajaribu kufocus on mtu mwenye mnajua ni danger, mkuangalia kila mtu.
But lazima tu focus na danger.
Mpaka mnaanza kukasirisha hii jina Mungu wangu.
Like
Mnaanza kukasirisha Kelia.
Kvaratskhelia, anaitwa Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia.
Eh, by the way, he's a good player.
Mlikuwa mnamkasirisha.
Hata mimi naona, unaona nini, naona Arsenal wangemchukua angetusaidia sana.
Mimi nina tu swali moja.
Angetusaidia sana.
Nina maswali kadhaa.
Eh.
Nani ange Partey, mbona mlimweka long throws?
Ilikuwa we knew hapana, we knew
Ilikuwa kazi yake. Mliona miguu zake hazita shoot long ball, mko na mkono ndo the easiest.
hapana, we knew nini PSG wako wing kwa set pieces. Na walai karibu pia tufunge, karibu tufunge na hiyo throwing. Kuna ball ikianza, kuna yenye Martinelli goli wale wasaidia sana. Partey alithrow sijui nani akafahamu hapo na ball.
Ikaingia ikagonga.
Ah, ikagonga Donnarumma.
Lakini alikuwa anazirusha ndani ya box hatukatai, lakini mnategemea mtu.
Ah, ni plan, ni plan, ni plan. Sasa hivi unafunga sasa hivi lezi kwanza next season sasa ni mbaya. Next season tunataka kuanza kuvunja mpaka watu mguu. Next season lazima tushinde kitu. Next season tutavunja mpaka watu. Wacheni na hii sasa hivi mnasema sijui kona.
Si mrudi tu kwa vitu mmezoea, rudini FA.
Ah, hatutaki. Kwani si ni nyinyi?
Nyinyi ndio mmezoea FA, sisi tumeshinda Champions League, tumeshinda Europa, tumezoea vikombe za maana.
Ah. Next season niko treble. Alafu nini? Treble.
Ya timu gani?
Ama nimesema vibaya? Na Kiswahili ni gani treble? Mara tatu ama kwani ama hiyo English yangu haijafurahisha.
Nyinyi.
Ama ni stick to Kiswahili.
Na hii hebu niulize, mnaona mkishinda treble, uko na hiyo confidence na hii squad mko nayo?
Eh? Of course. Of course. We are signing in the summer. Three players. Na sasa tutobolea siri, mtaenda mturoge. Hatuambii kitu. Hatuamini. By the way, hatuwezi sasa hivi nikikwambia utaenda kuambia bodi ya watu wa Chelsea. Tumeshajua tukitaka mchezaji Chelsea mnataka kuwa hijack. Si mtafute wenyu.
Nyinyi ndio mmechukua wachezaji kwetu.
Ah ah ah.
Jorginho si alikuwa kwetu, Sterling si alikuwa kwetu.
Na by the way, Sterling we are done.
Nani ataibia mwingine players?
Sterling we are done. Sasa hii after jana hatutaki atusaidie tena. Mnaweza mchukua please.
Hata hakucheza.
Ndio nasema sasa achezi aje. Mchukueni, mchukueni.
Mbona msirudishe Jorginho?
Ah, mtu ana. Ah, Jorginho ule
Mrudisheni, si mmemtoa kwetu. Si kama mnarudisha rudisha kila mtu.
tulimbai. Wa bure ndo tunarudisha. Taki hizo zenu za bure. Enrique, unaonaje Enrique ni coach mkali?
Ai.
Experience yake pia ilimsaidia jana.
Arteta alikuja, experience yake ilimsaidia. Alafu considering walicheza na Arteta ni kama ilikuwa nani in the aftermath, nani amekuja kwa better coach na ameprove juu ya side yake imeshinda league.
Eh. Eh. Eh.
Champions League wamefika final.
Hapana, I guess watu wengi wanaekelea Arteta pressure mob sana. Do you know how many attempts nani alihave ku make before ashinde Champions League? Pep akiwa Bayern. Eh.
It is sawa, but
Kwa hapa mi guess pressure mob inaikuwa Arteta. Unaona Pep couldn't win the Champions League in four attempts with Bayern Munich. Super team. It took Pep 7 to 9 attempts to win the Champions League with Manchester City. Complain sana kuliko hata watu wa Arsenal.
Tunataka because we want to, tunataka because sisi tuna, no, you see, to be the best you have to compete against the best.
Sisi hatuna shida, sisi tuko sawa. Nyinyi nani ndio tunataka kushinda? Hey.
Sasa as champions we cannot compete against non-champions and claim we are the best.
Ah ah, msituwekelee vitu si hatutaki.
Haifanyi kazi.
Si sawa, hatutaki trophies. Eh, hatutaki. Mnyinyi mnatulazimisha vitu hatutaki. Hatutaki. Eh, hata next season hatutaki. Nyinyi chukueni zote, hatutaki. Hata mmeshatujamisha. Hatutaki trophies. Si Arsenal kama mafans hatu complain. I don't know why mafan wa Chelsea na Manchester mko so concerned na sisi kutokushinda trophies. Wachana na sisi. I think kuweka tikiti kwa rahisi ni wasaidie tufanye tu, yani kila mtu kwa at peace. Arsenal hatutaki trophies, please.
Basi si mtoke kwa league, drop out.
Ah, hatutaki na hatutoki. Tuko hapo.
Basi mwache kutupigia kelele.
Zoeni, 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 mtatuzoea hivyo, mtatuzoea hivyo. Kelele lazima tutapiga. Ai, kelele sasa tukikosa kupiga kelele tudu.
Wajua ukisema hutaki kitu inamaanisha ilikuja mkaambiwa chukua.
Eh. Chelsea hatutaki.
Ni hamtaki.
Kama ya juzi oni ndio tuchukue tukakataa hii league. Ilikuwa tuchukue tukakataa. Kwa hivyo sasa sitafanya vitu vile sisi tuna feel tunafaa kufanya, si venye mafano hizo timu zingine mna feel tunafaa kufanya.
Kwa hivyo ukisema next season ulikuwa maanisha next season hii itafanyika.
Hata next season hatutaki tena. Sasa hatutaki tu. Sasa nyinyi shindeni, pia nyinyi shindeni. Funny thing ni ama mfano hizi timu zingine wanakasirika sana Arsenal kutoshinda league. Mimi nashanga kama mafano wa Man U, Chelsea.
Ah ah.
Ngoja, mafano wa Man U, Chelsea, nyinyi mcheza hii Kenya Premier League. Juu pia nyinyi mko hiyo EPL. Mbona nyinyi hamshindi? Nyinyi ni kukashifu tu Arsenal next season, next season. Nyinyi mbona nyinyi mtaki, mbona nyinyi mshindi? Mbona nyinyi msaidii ku put pressure kwa our league leaders?
Because you're the babies of the league, tunawapatia chance.
Eh.
Unajua mtoto lazima agrow amalize.
Sawa.
Tunawapatia chance ya kumaliza, mjue vile ina feel kukuwa champions of Europe.
Sawa, si sawa.
Hamjui.
Sawa, hatutaki hatutaki your feeling.
Sasa sisi tushajua, tunataka to share.
By the way, your feeling, I guess your feeling is atuua.
We want to share. We want to share the glory.
So to be safe, I think hatutaki kushinda hata Champions League. Sasa hizi tuko tu. Wacha tukae.
Hapo nikuulize.
Nyi wengine mshinde.
Vile Pope Francis alikufa each time Pope amekufa, an English team has won. Na akikufa Aston Villa ilikuwa ishatoka. Mkisema what happened? Nyinyi ndio mmebreak mpaka tradition.
Kwa hivyo was it Arsenal ilikuwa tu English Premier League na Champions League?
Mbona wengine wakujikaza wafike mahali Arsenal? Unajua mnatuwekea pressure nyingine hatuwezi.
Aston Villa walifika.
Nasema hii time.
Aston Villa wametoka tu quarters.
Ndo nasema mbona kujikaza pia kwa English team juu Pop amekufa washinde. Yaani lazima tu Arsenal. Unajua mnatuwekea pressure nyingine si hatutaki.
Juu nyinyi ndio mlikuwa mmebaki akikufa.
Hapana, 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 hapana.
Aston Villa walikuwa wanacheza akikuwa OC.
Wengine wajaribu, wengine pia mjikaze tulikuja wakapiga bao.
Wengine
Tulidhani naweza immediately Hakimi akafunga. So anyway, ni sawa.
but mlicheza vizuri, and on behalf of Chelsea fans, ama on behalf of myself, Arsenal the team, we thank you.
Thanks.
Mahali mmefika, thanks to you. Number 5 ana qualify Champions League. We are very grateful. Mmecheza vizuri, we acknowledge. Fans wa Arsenal, tafadhalini tupatieni peace.
Sawa, sawa na hata kusema hivyo by the way tunashukuru sana kama mnaweza tu appreciate vile tulicheza. I'm grateful, thanks. Na another thing, hatutaki cup. So msitoke kwa pressure ati sijui ni Champions League. Do you think nani akishinda Champions League atapewa Ballon d'Or?
Dembele.
Dembele.
Wakishinda, but sasa the only unfortunate thing ni hawatashinda, na hiyo ndio itapewa kama reason ya hao kutopewa hiyo trophy.
And then unapatia nani? Yamal akishinda league.
Yamal inategemea hivi, so wanacheza Copa del Rey weekend, inategemea vile itaenda.
Ama hata by the way lakini hapana, hiyo ni La Liga.
Ni La Liga El Clasico, itategemea vile itaenda.
Ni El Clasico.
But he's 17, ako na time, wapatie watu wamekuwa huku around.
Anyway, sawa, hiyo ni story of another day.
But pia nyinyi hiyo game ya PSG saa ile walimiss ile penalty, Raya vile aliishika hapo ndo mngejiambia kuna hope.
By the way, I guess kulikuwa na turning point. Hata mimi nilidhani kitu. I think it may get into your head. Si iko sawa?
But kuna record mmebreak.
Ngoja hatutaki gani hiyo, gani hiyo, gani hiyo, gani hiyo.
Kuna record mmebreak. Hautaki kujua. But then Arsenal, you have broken a record.
Eh?
I believe you're the only team enye imefika number 2, number 2, number 2, number 2 kwa kila kitu the most times.
Eh.
You need a trophy for that one. Mko number 1 at that. You need a trophy enye imeandikwa hata si most improved, the best number 2.
Unieta. Unieta.
Mmekuwa number 2 kwa kila kitu.
Unieta, ni sawa.
Hakuna kitu mjakuwa number 2.
Unieta.
You need the trophy. Hiyo nayo mna need kukua acknowledged for.
Nishakuzoea.
By the way, mnafaa kuingia Guinness World Records.
Anyway, ni sawa. Anyway, sawa sawa. Anyway, FC inacheza na Gor nini? Inacheza na Gor Sunday. Hiyo ni derby, super derby.
Na umeona wameipeleka Kasarani juu ya capacity.
Ilikuwa lazima icheze Kasarani. Ile ni after ni Gor alafu Arsenal kwa hiyo world. Hakuna timu zingine. Ni Gor alafu Arsenal.
Hakuna timu zingine.
Gani kwani kuna matimu?
Mko wawili.
Ni Gor, Arsenal. Sasa unaona Gor mpeleka Kasarani.
Lakini wote mko number 2. What a coincidence.
Well, we are 2 points behind nini? We are 2 points behind Police.
Police.
Na nilisema before. Police hiyo ni shida. Kila mtu ashinde game zake by the way.
So
Kila mtu ashinde game zake. Juu Police game ya mwisho ni Siaya saa 4 asubuhi. Hata watu hawajaamka. Aramu iko huko. Ah, hii league ni yetu.
hiyo ndio game ya kwanza itachezwa Jaramogi.
Hiyo tunaipeleka huko. Hiyo tunaenda kuficha watu. Ama tunaweza patia date ya kucheza. Tunaambia tunacheza game, si game ni saa 3 labda. Tunaambia saa 3 asubuhi. Game yetu inaanza saa hii after 2 hours. Ni hivyo na asipokuja ni walkover. Sasa ni hivyo. Ile ni yetu na by force. Ile ni yetu na by force.
Msifanye watu walandi na chopa.
Eh? Nini hiyo? Ah, ni sasa ni hivyo.
Msifanye watu walandi na chopa.
Sasa ni hata Ruto anajua. Ruto si ni best ya Raila.
Mnaona mkifunga FC?
Hao ni mabibi zetu. Mapema sana. Hao tunawakanyaga.
Hata kama ni mashemeji.
Alafu kiwanja imekubali. Kiwanja imekubali. Nimeona coach FC by the way ni best yangu, ni coach nikiwa nako man. Na ni coach mpoa sana, but coaches sasa hivi we are sorry. Mambo iko tu hivyo. Tunawakanyaga. Hiyo hakuna please.
Hawaoni kama mtadraw?
Na FC. By the way pia wana train but sioni.
Zinashuka.
City Stars inashuka.
Bidco na Posta.
Bidco na Posta. Singetaka Murang'a City shinda. Kuna fan base poa. Hao wanafanya ball na kwa entertain.
Uko na machungu na Posta zenye hatujui.
Sina machungwa such, ni kusema tu kweli. Wana let down wachezaji. Hawalipi wachezaji na ni team tu tunaona wako poa. So wacha washuke, wacha wachezaji wakae poa. Murang'a Seals unaona pia wako na sponsorship ya SportPesa, wako na fan base poa, pia wajikaze, wasishuke. Wewe unaona gani?
Mimi hapa personally ningeshukisha Talanta, City Stars na Murang'a Seal.
Wacha tu ni Murang'a, inakuwa pia ni road trip poa.
Road trip.
Na fan base yao, alafu ni poa juu tumezoea kuwafunga.
Hey.
Tuende huko kwa tuna, yani ni road trip, tunaenda tuna fun then and yes, unaelewa?
Ni kujivinjari.
Ama unaonaje?
Lakini unajua kupanda APS wanapanda sasa tutakuwa na timu za serikali ngapi kwa league?
AP Bomet, AP wanapanda.
Hey. Au ndo namba 2 NSL.
No, no, Black Stars pia wanajikaza, anaweza wapita.
Tutakuwa na timu za serikali zimepangana hivi. Wanaweza?
Wanaweza wapita. Si Black Stars si wabaya.
Wako na Migori, wanacheza na Migori weekend. So nilikuwa naambia coach wa Black Stars pia wajikazi. Ni best yangu sana sana Igor anaitwa Lavatso. So na pia
Oh, uko na kila coach kwa team sasa nimesikia karibu sita. Kila coach ni best yako, lakini roho yako iko Gor.
wengi. Si, yani ni mambo iko tu hivyo. Ningependa sana kusupport nini lakini si jina Gor nilikuwa home.
Ama ni juu ya jina. Tusker ulikuwa home.
Gor sasa iko kwa damu. Tusker nilikuwa home, Gor iko kwa damu. Hey. Si tutaenda Sunday uone. Uone vile nakuwa home zaidi.
Uenda game na wewe sasa Wajaluo wanaweza kuwekea lawama. Unajua pia wewe uliwafanya vibaya.
Hawawezi, ni watu wangu, ni watu wangu, ni watu wangu. Wajaluo ni watu wangu sana.
Hebu mcomment akae Russia ama aende akae huku kando kwa wakubwa.
Hata nani sikubali, hata Raila sikubali nikae Russia. Raila. Hata Ruto akisi.
Ha? Akae Russia ama aende akae center stand, akae na watu.
Wewe unasema nini? Hata ai, lazima nikae na kando ya nani hapo ya Raila. Si anakuja na Ruto. Eh? Alafu kando kuna Ladwa.
Wataka pia si tupigwe na kiatu, tukakae tena kando ya president.
Niko katikati. Ah, hatuwezi, hatuwezi. Hatuwezi. Hiyo ni politics. Huko tunaenda kwa mfano. Lazima watu wajibambe. Si ndio?
Haya.
Haya. EPL unaonaje weekend?
EPL. Mko acha tuanze tu na in his words, and I quote, the greatest team in the world right now.
The best.
They are away.
We are way to Anfield.
Wanaenda Anfield.
Na tuko na machungu ati tunaweza kataa.
Mnaenda kupeana guard of honor. Msi mnapata guard of honor game ikianza.
Ni tunafikiria iko kwa board wanaiongelea sana. Tunaweza dinda.
Hebu comment down below kama unakumbuka the last team ilipatia Arsenal guard of honor.
Ah, Arsenal.
Mimi nakumbuka yetu. Liverpool alitupatia guard of honor 10 years ago. Liverpool alitupatia.
Ni fitina mko nayo. Eh? Sasa tunaenda Anfield unaonaje?
Mnafungwa straight.
Hey, confidence umesema nayo hiyo.
Anfield. Oja sisi tuliweza kufunga Liverpool, tulikuwa home. Na tuli make sure third minute tulikuwa na bao. Nyinyi Liverpool wana Van Dijk amekuja.
Wanawa.
Ile hasira yote walikuwa nayo na sisi.
Hao wachezaji wanawaka saa hii washashinda ligi.
Sasa hivi wamewaka moto, wanakuja kuwamalizia ile hasira walikuwa nayo.
But sasa tunataka kumaliza ligi na we strong. Liverpool tutawafunga, sikudanganyi.
Ngapi?
Tunapiga 3-1. Uliona jana ile uliona ile game jana, game ilipigwa hapa? Uliona game? Ya PSG.
Mlipiga game the first 20 minutes.
Uliona vile PSG ndio Liverpool. Sasa unaona vijana tulemea PSG, tunaenda kwa Anfield. Tunaenda kuwafanya the same.
Mlilemea PSG 20 minutes, kwa hivyo mtalemea Liverpool 20 minutes.
Na 20 minutes unajua timu yetu tunajua kudefend. Hiyo 20 minutes tutakuwa tushafunga bao tatu.
Mnategemea Saliba.
Tutakuwa tushafunga bao tatu then hakuna wa come back. Sasa ni kusit two back.
Salah yuko.
Sina sala.
Wakipewa free kick kama wapige kona, urefu wa Van Dijk hapo inasaidia.
Auoni nani Saliba ni mrefu?
Unajua but Arsenal defense yenu iko sawa, but mmeweka, mnaona vile midfield mnategemea Partey.
Ah.
Hivyo ndio mnategemea Saliba huko nyuma, hamna diversity.
Lazima tum.
Mna need mtu mwenye anapiga job, anakimbia na ball huko na anarudi kabla irudi huko.
Wacha akae tu kwa nyuma, taki akwende mbele. Mnataka tuende mbele ndio waachie mwafunge. Hakuna mahali wanaenda. Si kazi yake afanye kazi yake hapa nyuma. Game nyingine nini? Sasa prediction yako ni?
Prediction yangu Liverpool itawafungia 3-1.
Hey, wajameni.
Oneni mpaka niko na confidence Arsenal inaweza funga.
Hey. Chelsea mko na? Mnacheza na nani weekend?
Tuko away Newcastle.
Mko?
London Derby.
Ah, Newcastle si wa London. Hawako London.
Wako?
Wako tu huko mahali wanakuwa. Si wa London. Sasa unasema mnafunga Newcastle? Ongea ukimaliza niongee.
We are away. Tukumbuke hiyo part. Na Isak anaanza, so emotionally tunashinda 2-1.
Alafu sasa kwa nini mfanye?
Nikienda reality kidogo ile ni kwa ground 1-1.
Kwa ground, kwa ground.
Lazima tutoke na point. Juu sahi tuna need point. Tuko nyuma yao. Hatuwezi, what's the word?
Hamwezi afford ku lose.
Hatuwezi afford ku lose, ku concede si option sahi. Hatuna hiyo space.
Sasa hiyo ni shida.
So lazima tutoke na point. Either iende 0-0, 1-1 ama tushinde.
Sasa hiyo ni shida yako na sijui kutaka kuto lose. Huko mnaenda ku lose. Whether you like it or not. Huko ni kichapo cha umbwa. Huko mnakula ine. Yaani mambo iko wale watu wamejaa.
Kwani timu yetu itakuwa wapi?
Unaona wale mafan hostile England. Ni wa Newcastle na sasa wanachangia.
Si mafano wanacheza.
Wanachangia. Huko ni noma na wanataka top 4. Chelsea bana mnaenda kukanyagwa vibaya sana.
Sasa tuko tied for points, sote tuko 63-63. So tunaweza split even tuende tu.
Sasa wanaenda 66, nyinyi mtabaki tu hapo mahali mko.
Oh. Uzuri Man City pia watashinda, alafu pia nyinyi mtatujoin hapa chini. Amekubali.
Nimekubali nini?
Man City watashinda, alafu nyinyi pia mnatujoin tu hapa chini.
Man City watashinda. Man City sio watashinda kwa Watashinda.
Wakishinda tunaenda namba 2.
Hiyo sijakataa kushinda. Watashinda. Hiyo mimi sijakataa Man City watashinda.
Alafu nyinyi mnarudi huku chini na sisi. Wacha pia sisi tupiganie namba 5 na nyinyi.
Na Man City wako na nani by the way? Wako na nani weekend Man City?
Man U wako na West Ham, Man City
Man City wako na Bournemouth. Hiyo ni Tuesday.
hapana. Man City wako na Bournemouth. Kwanza Southampton.
Na hiyo watashinda. Nimeona wako away to Southampton watashinda.
Na Southampton already wanatoka.
Washatoka.
Washatoka.
So Man City hiyo ni easy win for them. Brentford nini? Tuongele Aston Villa Bournemouth.
Aston Villa, hapana.
Unajua pia wako kwa race.
But Aston Villa kama kuna ingekuwa sita support Chelsea, the only other teams ningeza support kwa Premier League. Team sahi iko Championship, Blackburn na Aston Villa.
Kwa hivyo Aston Villa wako na chance ya kufunga Bournemouth kesho.
Aston Villa wako na chance ya kushinda, but Bournemouth na Brentford huwezi sema ati mtawafunga for sure. Especially sasa watu wako home. Wana kudefend home turf yao ni inawaga priority.
Unaona? Naona Bournemouth wamekuwa wako poa, but naona Bournemouth wamekuwa wako poa. So walifunga Arsenal last weekend, naona watashinda pia Villa.
Walifanya nini last weekend?
Eh? Ati?
Walifanya nini last weekend?
Nottingham wako na Leicester. Nottingham pia unajua kwa hapo wanataka hiyo nini? Wako na Leicester. Leicester wako already relegated. I see a win for Nottingham. Unaonaje hiyo?
Hapana, what a draw.
Leicester na Nottingham.
You live with a bang. Unajua Nottingham pia, mi sijui wamekuwa number 3 huko juu almost the whole season.
They need to
All of a sudden sahi wanashuka, wame drop down to number 6. It's sad, but mimi personally I am sad as a football fan, not as a club fan. Mi au kukoko chini ni effective sana. Wataenda Europa.
Ni soda, msiniangalie hivyo vibaya. Yaani mnakuagaje? Hii ni soda. Hey, kwa jameni. Hapana. Umesema sasa wakoaje ati?
Nottingham watadraw. Juu nili assume watashinda Brentford wakaibishwa 2-0. So sahi draw.
Ah, ni sawa. Nini playoffs zimeanza. Playoffs za championship. Sijui kama uko aware.
Leeds, lakini uliona hiyo celebration ya Leeds ya kushinda.
Wacha wafurahie. Celebration watu usiingilie. Huyo kushinda usiingilie. Mimi najua nini inamaanisha kushinda, kucelebrate.
Unajua kushinda kweli?
Ndo natamani pia mimi ni celebrate kama watu wa Leeds. Wacha tu wa celebrate time yao, siwezi.
Hama team hiyo nitakutafutia mpaka jezi ya Chelsea kuja.
Siwezi. But Leeds,
Ama enda Man U.
no, by the way, ili nini imekuwa mbaya juu timu zilipanda zote zimeshuka zote. Sasa watu wanapanda wajikaze.
Watu wanapanda wajikaze.
Wasipande tena washuke.
Aki.
Wajaribu wapande hata Chelsea ishuka kwa Chelsea na Man U pia zishuke kwa league. Hizi timu zinapanda zijikaze, Chelsea na Man U zishuke kwa league.
Timu zimebeba Champions League zishuke.
Hizi timu zishuke.
Champions of Europe cannot go down.
Hizi timu hazisaidii, wanaonea tu Arsenal kila saa. Arsenal, Arsenal next season. Na pia wanacheza hiyo league moja.
Hatuwaone.
Hapana, hamko fair.
Kwa nini?
Hamko fair. Achana na Arsenal. Hata nyinyi mshuke next season kina Leeds watusaidie kuchase Liverpool na Man City huko juu.
The last time Arsenal ilishinda league alikuwa primary school. 844 bado ilikuwa ina exist in full force.
Nilikuwa I guess nilikuwa class 8.
Moi bado alikuwa president.
Na nimewambia kuna kitu, kuna coincidence. Season next ni yetu. Nimekwambia kwa nini? Nani yako 14 years. Next season tunaishinda. Iko hivyo.
Una realize unasema next season tangu wewe ukuwe mtoto, sahii uko na mtoto bado ni next.
Hii shit repeat.
Man U wana host West Ham at Old Trafford weekend.
Sasa sidhani kama wako kwa league sana and alafu unajua pia ni Arsenal tuliwasaidia hawezi kuwa relegated. So na wako na game ya eh? Kwani hujui nani alisaidia hii timu? Wewe unadhani nani alisaidia Man U sasa wako comfortable kwa league?
Aya, in all honesty, tuseme tu kweli. Arsenal fans, mbona mnakuwaga na beef na Man U?
After beating Ipswich, si beef, hiyo ni ukweli. Unajua watu wanataka kufanya ni kama mimi nakosana na Man U, but ni ukweli tuliwasaidia.
Si wewe mafans.
They are comfortable, wako kwa semifinals ya Europa juu ya Arsenal. Cause wana feel wale wangekuwa relegated.
Nyinyi mnaingilia, ngoja, mnaingiliana wapi na Europa?
Wangekuwa wanacheza ati league alafu wanategemea bado nani?
Arsenal.
Hatuwasaidia tu yani nasema Man U.
Aje. Mlienda kusupport, mliwapatia
Nasema Man U tuliopatia confidence baada ya kufunga Ipswich, wakakuwa wanajua sasa hawezi kuwa relegated. Sasa wakaeka focus yao yote kwa Europa. Sasa ndio kitu wameshindia watu wengine. Wanacheza tu Europa saa hii.
Aje,
Wanataka kuingilia Champions League backdoor.
Aya. Man U wana host West Ham at Old Trafford weekend.
Sasa sidhani kama wako kwa league sana and alafu unajua pia ni Arsenal tuliwasaidia hawezi kuwa relegated. So na wako na game ya eh?
Kwani hujui nani alisaidia hii timu? Wewe unadhani nani alisaidia Man U sasa yuko comfortable kwa ligi?
Ah ah, aya, in all honesty, tuseme tu kweli. Arsenal fans, mbona mnakuwaga na beef na Man U?
After beating Ipswich, si beef, hiyo ni ukweli. Unajua watu wanataka kufanya kama mimi nakosana na Man U, but ni ukweli tuliwasaidia.
Si wewe mafans.
They are comfortable, wako kwa semifinals ya Europa juu ya Arsenal because wana feel wale wangekuwa relegated.
Nyinyi mnaingilia, ngoja.
Wangekuwa wanacheza ligi alafu wanategemea bado
Mnaingiliana wapi na Europa?
nani?
Arsenal.
Hatunasaidia tu yani nasema Man U.
Aje. Mlienda kusupport, mliwapatia
Nasema Man U tuliopatia confidence baada ya kufunga Ipswich, wakakuwa wanajua sasa hawezi kuwa relegated. Sasa wakaeka focus yao yote kwa Europa. Sasa hiyo ndio kitu ameshindia watu wengine. Wanacheza tu Europa saa hii.
aje
Wanataka kuingilia Champions League backdoor, ile Champions League baada ya kushinda Europa. Do you think sawa.
Na si inakuwaga hivyo kawaida.
Do you think hiyo quality ya Man U ni ya kucheza Champions League? Quality ya Man U na hiyo standards kina Arsenal wameweka, kina PSG, kina Barcelona, kina Inter.
Na ile standard Inter na Barcelona imeset, hata Arsenal haiko qualified kucheza hii semis.
Do you think na standard eh?
Tukisema kweli, Barcelona Inter ilikuwa inafaa kwa final, but the way Man U wanacheza Europa, yes, wanacheza Champions League.
Eh. Haya, ni sawa.
Wangekuwa wanacheza the same way huku, tungekuwa tunapigana nao huko juu.
Ni sawa, ni sawa. Kama unaona standard yao kama mimi hata mimi sasa naombea sana wacheze, naombea sana wacheze washinde.
No, it's because
Naomba sana washinde wacheze Champions League next season. Naomba sana. Mimi naomba hivyo. Wakuja wale vile wanaume wanacheza wanapiga ngoma huko huko. Huko ni noma ile Champions League baada ya kushinda Europa. Do you think sawa.
Na si inakuwaga hivyo kawaida.
Do you think hiyo quality ya Man U ni ya kucheza Champions League? Quality ya Man U na hiyo standards kina Arsenal wameweka, kina PSG, kina Barcelona, kina Inter.
Na ile standard Inter na Barcelona imeset, hata Arsenal haiko qualified kucheza hii semis.
Do you think na standard eh?
Tukisema kweli, Barcelona Inter ilikuwa inafaa kwa final, but the way Man U wanacheza Europa, yes, wanacheza Champions League.
Eh. Haya, ni sawa.
Wangekuwa wanacheza the same way huku, tungekuwa tunapigana nao huko juu.
Ni sawa, ni sawa. Kama unaona standard yao kama mimi hata mimi sasa naombea sana wacheze, naombea sana wacheze washinde.
No, it's because
Naomba sana washinde wacheze Champions League next season. Naomba sana. Mimi naomba hivyo. Wakuja wale vile wanaume wanacheza wanapiga ngoma huko huko. Huko ni noma. Wewe unaweza cheza mpaka mahali unacheza mpaka
Wanaweza amka Tottenham
hata mimi naona watakuwa Tottenham hawajafanya season poa hii season. Hawajafanya season poa.
au na Man U
Wamekuwa sluggish. Alafu nadhani sasa focus yao yote iko kwa Europa eh.
Europa. Na Crystal Palace focus yao haiko FA.
So na wako away. Bado watashinda tu, watashinda nini?
Sasa hizi imefika saa ile crunch time ya kuprep.
Alafu unaona nini wanacheza Thursday. Wanacheza nini wanacheza leo, wanacheza Thursday. Tottenham. So I guess watakuwa wamechoka.
Wanacheza saa leo ni Thursday, alafu wanacheza Sunday.
Sorry, alafu za Sunday. I guess wanacheza leo nini pia tena.
Si wata rest.
Unaona nini watakuwa wamerest sana? Crystal Palace.
Eh, true. So Crystal Palace wanaweza shinda.
Ah, Crystal Palace watashinda 2-0.
Ngapi? Mimi naona ikienda draw.
Haya, okay.
Kila mtu ana play safe ku avoid injuries.
Okay, sawa. I guess fans subscribe. Ama kuna kitu tumesahau? Hakuna, I guess tumemaliza kuongelea ball.
Kuna makapu unadharau au kuna makapu umedharau hapa, lakini tunaendelea.
Eh? Watu wa subscribe mpira, tumeshukuru sana vile mnatufollow.
This
Tumemaliza, kwani kuna ball gani nyingine unataka tuongelee?
hatujamaliza. Kwani leo tunacheza?
Ah, hii ball ya leo tunaongelea kweli?
Kuna UEFA Conference League, UEFA Europa
Ai. Ai. Kuna game. Mnatulazimisha hapana, leo watu wa rest. Watu leo ni ball, watu wana rest. Anyway, vile umeisema sana, acha tuongelee. Man U by the way last time wakiwa na Bilbao nisema wanapigwa 3-0 nika reverse.
na Bilbao. Ulisema ngapi? Alafu
Eh? Leo unaonaje?
leo aggregate
Eh. But they well done, walicheza poa, walicheza poa.
they played well.
They played well. Lakini hiyo game
Maguire, the newly found winger, Maguire, ai, unani shock.
unaona problem ya Odegaard na mchezaji kama Bruno. Bruno step up game kubwa kubwa. So unaona kama hiyo game alikuwa anajaribu kushinda away to Bilbao, ali step up. Eh. Odegaard ame let down kusema kweli season.
But mbona msimnyang'anye armband?
Hatuwezi mnyang'anya, tumeona kitu anaweza do, ni mchezaji mkali. Niende akae ajifikirie.
Ah ah, that's wewe umekuwa mchezaji.
Tunampeleka sikia, tunampeleka holiday Maldives.
Captaincy?
Next season akirudi captain ako sawa. Hatuuzi, hatuchange kitu. Hamtatuchangeia wachezaji. So again, next season lazima ata step up.
Hapana. Si mambo ya kuuza. Ka player kwa team, captaincy endagi kwa goal scorer ama the one playmaker ama mwenye akona assist.
Tumchange.
Inaenda kwa mtu anashikanisha team. Inaweza kuwa defender, inaweza kuwa goalkeeper. Kuna time sisi goalkeeper wetu ndo alikuwa captain.
Ametushikanisha, ametushikanisha.
Inaenda mwenye anaweza shikanisha team. Kama haezi wa boost awaambie tunaweza recover. Game ni 90, game ijaisha, it's not over till it's over. Kama hawezi wafanya hivyo, hakuna haja ya kuwa nayo armband.
Ametushikanisha ni season tu, but me I believe bado kuna vitu mob sana kuofa kwa timu yetu. I believe. Mimi na believe ni kitu amekuwa akifanya, ni kitu amekuwa akifanya.
So apewe chance.
Si ati ni mchezaji tu hajakuwa kusaidia. Alikuwa na stats poa sana last season. Alishinda mpaka De Bruyne kwa mabao na hapo amefunga na penalty. So I guess next season ata step up.
So unaona ni a few off days.
Hiyo tuta nini? Man U leo unaonaje?
Ama hiyo aggregate Bilbao kurecover ni ngumu.
Ni ngumu, alafu unajua wale ma brothers wako.
Na hiyo mentality Man U wako nayo, wanaongeza mabao, naona hii itaisha 2-0, so aggregate itaenda 5.
Itaisha 2-0. Hiyo naweza kubaliana na wewe, watashinda. Watashinda.
Ah, nilikuwa nataka kwenda against tupate bet ingine.
Hapana, watashinda. Alafu nini wana Tottenham wanaenda Bordeaux.
Aggregate yao ni 3-1. So Bordeaux wako na wana 2-2 draw. So anakaa Bordeaux anaweza recover.
Hata mimi. Na nilikwambia mambo ya tough.
Bordeaux anaweza recover.
Tough husumbua sana wachezaji. Huko kwao itakuwa ngumu sana. Inaenda kwa game ngumu sana kwa Tottenham.
Bordeaux anaweza recover.
Alafu na kila mtu anasema Tottenham wanaenda finals ni Man U na Tottenham. Inaweza disappoint watu sana.
Unaona hiyo?
Inaweza disappoint watu. Inaweza kuwa labda Bordeaux na Man U.
Hapana.
Sikudanganya.
Ikiwa Bordeaux na Man U bado Man U itashinda. Ikiwa Man U Tottenham tutaona.
Hapana, ni finals. Wala usikuwe na hiyo mentality. Ni finals, inaweza enda anywhere. Inaweza kuwa hata Man U wapigwe red card dakika ya 10.
Unawaombea mabaya mapema.
Wakwende huko. Eh? So tumesikizana Tottenham.
But all in all, nyinyi ndio mtimu mjafika finali hii season.
Eh?
Man U wanafika finals, Tottenham wanaenda. Hopefully Tottenham wanafika finals. Sisi Conference League, Djurgården tuko aggregate ya 4-1 in favor of us.
Na
They're coming home.
wanakuja Stamford Bridge.
They're coming home.
Ati timu inaitwa? Mnacheza timu gani nyinyi?
Djurgården, I hope I pronounce correctly.
Hiyo ni ball hiyo. Hiyo ni timu ya ball ama ni timu ya? Eh? Mnacheza nao leo.
Ne? Umesema timu ya ball?
Kuna ni saa ngapi fixture, ni saa ngapi?
Wasema timu ya ball na kuna Kenyan player alikuwa anacheza huko.
Inaonyeshwa kwa TV.
Acha madharau.
Inaonyeshwa kwa TV.
Inaonyeshwa kwa TV.
Hiyo game ya eh?
Super Sport.
Ah, ya hiyo haiwezi kwa ya.
Super Sport, TNT, Canal, CBS.
Inaonyesha?
Wanaonyesha.
Ai. Hebu kianza utaniambia nionekane iona. Kuna game leo inachezwa hiyo na sijui. Ai, hapana. Hiyo semi final nyingine timu gani na gani? Betis na Fiorentina. Ai, hizo game hii ah. Hizo wewe predict tu. Hizo ndasema nini?
Chelsea naona tutashinda. So already aggregate iko in our favor. So hopefully ita increase.
Eh.
Wasi recover vile wao walitufanya.
Eh.
But usiwetokee madharau, sisi tutatoka na kikombe.
Si madhara, unajua unaweka vibaya. Si kwani wewe huoni tu.
Si last week umeita hiyo kikombe Kothbiro.
Kothbiro ni kubwa. Ile Kothbiro. Hiyo tunakuonyesha Kothbiro hii kitu tunacheza leo.
Wewe ndio last week si uliniambia ni Kothbiro.
Kothbiro ni bigi. Kothbiro ni bigi. Kothbiro ni tournament kubwa sana kwa hiyo world.
Hebu ngoja, hivyo vile unasema ni kama conference ni ndogo.
Eh. Ah, wewe unaonaje? Hebu uliza watu wa behind the scene wanaonaje hiyo kikombe iko aje?
Ni kikombe. Behind the scenes si ni kikombe ya maana.
Ah, hiyo si kikombe, hiyo si kikombe. Hiyo ni kikombe kweli?
Well, sisi tutatoka na kikombe yenye ni silver, nyinyi mnatoka na kikombe ya chai.
Na hamjashinda bado, hamjashinda bado.
Tutashinda.
Kwa hivyo umesema prediction leo ni
Prediction 3-1.
mnashinda 3-1.
Tutashinda 3-1.
Mi nadhani itakuwa na mabao mob juu naona mtares players wengi juu ya weekend.
Walicheza vizuri. Ah, sioni kama wata players wengi juu last weekend akina James wote walikuwa bench juu ya hii.
So 2-0. Amtares mko na squad kubwa.
Tulishinda Liverpool James akiwa bench.
Mko na squad kubwa. Sioni kina Palmer akicheza. Mko na squad kubwa lakini very sorry to say very useless.
Palmer
This kikosi tu ndio kubwa lakini matokeo hatuoni.
ati umesema?
Kikosi kwani kuna timu na kikosi?
You very nini?
I'm sorry to say, najua ni mbaya lakini hiyo ndio ukweli. Hiyo kikosi ni kubwa tu for nothing. Hiyo sasa inafika huko juu inasaidiana na mimi kufukuza na Liverpool. Kazi yenu tu ni Arsenal haiwezi shinda. Ah ah.
Hata nilikuwa nimesema Arsenal inacheza vizuri. Sasa let's get into it. Arsenal as a club. Mfai kuitwa kwanza football club. Sisi wenyewe ndio ma football club. Tumeshinda football cups. Nyinyi ni soccer club. You are a team na yenye inachezaga roster.
And I said that hatutaki kushinda. Man U hawana kitu, they have nothing to lose against West Ham. Focus yao yote iko kwa Europa. So I guess nini West Ham inaweza hata wafunga.
Lakini at least ngapi?
Lakini watajikaza.
No, Man U wako home.
Wako home? Watafunga West Ham. Watafunga West Ham. Juu watafunga West Ham.
Siku expect tutasema hivyo, ilikuwa shoot the game.
Watafunga West Ham. Na sipendi hiyo timu lakini hizo ni ukweli naongelea. Watafunga West Ham.
Wanafunga West Ham. Hata mimi naona wakifunga West Ham.
Watafunga West Ham. Alafu watafunga West Ham ngapi?
West Ham ng'ang'ana. Ndasema 1-0.
Amina
Because ile quality wanacheza EPL na Europa zinakaa timu mbili tofauti. So ile quality wanacheza nayo EPL ndasema 1-0.
Watashinda West Ham 2-1.
Wanasema watafunga.
Watafunga. Kudus atafunga. Wako mpaka na Bowen. Watafunga. Haya, tuende kwa ni Spurs
Tottenham wanakuwa hosted na Crystal Palace.
na Crystal Palace. Hiyo ni derby. 2-0 mimi to Chelsea.
Tunashinda 2-0 to Chelsea. Hivyo tunafika finali. Ya kubali tu.
Betis Fiorentina.
Betis Fiorentina. Mimi nilikuwa nataka Fiorentina washinde
Mimi nataka Betis. I think itakuwa finally interesting.
kuliko tukienda na Fiorentina.
Itakuwa finally interesting sana. Betis unajua wanajikaza huko nini?
Au wamejikaza.
Wanajikaza huko Spanish League.
But hopefully vile kunaenda next season, all cups side this next season zitaenda kwa Champions League, Europa, FA, kila kitu iende kwa English teams. Unajua nyinyi ndio mmetulet down juu Europa na Conference ndio hizo tumeleta.
Acha tuone. Acha tungoje tuone.
Aya.
So unaona itaishaje?
Igani?
Hiyo ya Betis na Fiorentina.
Ya Betis Fiorentina. Nataka Fiorentina washinde at least 2-1.
Betis naona watashinda 2-0.
Ni.
2-0. Wako poa. Watashinda 2-0.
But hizi vikombe ndogo zimetushock. Europa na Conference vile zimeshape out. Ni shocking, si vile nilikuwa nafikiria zitaenda.
Hawezi fikiria hizo vikombe ndogo. Mbona unataka kujitesa na kufikiria? Usijitese na vitu ndogo ndogo kama hizo. Zisikupatie nini? Isikupatie stress hizo vitu ndogo ndogo. Anyway guys, thanks. Tumefurahia tena. Please naomba subscribe, mna share, mna like, mna comment hapo, mnatupatia moral, si ndio? Mpira Plus.
Mpira 90 plus.
Mpira 90 plus.
Follow TikTok, Instagram, Facebook, find us.
Follow please. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Si ndio?
Tuambieni, tell us what you'd like to see pia.